Nairobi.
Katika taarifa ya tanzia, watoto watatu katika kata ya Bar Agulu, kaunti ndogo ya Alego Usonga, wamefariki baada ya kuhusika kwenye mkasa wa moto. Watoto hao ambao ni pacha wa miaka 3 na mwingine wa miaka 6 wamechomeka kiasi cha kutotambulika. Mkasa huo wa moto ulitokea majira ya usiku watoto hao walipokuwa wamelala.
Kitu saa 5 hivi, na nikaona tu kama moto inanikujia mahali penye nililala kwa kitanda. Alafu na nikatoka nje. Kutoka nje napata kama moto iko na nje, haikukuwa na ndani, na watoto pia walikuwa wanalala kwa kiti. Kushtuka na shtuka kama moto ishaingia. Nilitoka nje na sikusave kitu yoyote. Watoto waliungua, watoto watatu, na mtoto mmoja akatoka mkubwa akanifuata. Kukimbia kwenda kwa madhe, kurudi napata kama watoto wanaungua.
Ningeomba tu usaidizi juu nimewachwa kama sina chochote. Watoto wangu wamefariki watatu, bibi yangu amebaki tu hivi vile unamuona. Mi pia niko tu hivi na tuko tu na mama, babangu pia alishafariki. Hao ndio wa babangu zenye wamebaki. Sasa ningeomba tu usaidizi ili nione vile nitaweza kupata nyumba ingine, maisha yangu kama inaweza endelea iendelee.
Tunatoa pole zetu kwa wote waliofikwa na msiba. Mzee mwenye umri wa miaka 52 amefungwa maisha kwa kujihusisha kingono na mjukuu wake mwenye umri wa miaka 15.